Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki aliitwa na BASATA, nadhani amepigiwa simu kama ambavyo mwenzake naye alipigiwa simu, ametumiwa message na amesoma. Mpaka leo asubuhi tunakuja kwenye kikao, anapigiwa simu na anatumiwa message anasoma, lakini hajajibu na wala hajatokea. Kwa hiyo kimsingi hilo ni kosa, kwa sababu ya kumuita Roma si tu kwamba tumekurupua kumuita Roma. Roma, mnakumbuka kuna wimbo ambao aliutoa ni muda mrefu kidogo, huo wimbo unaitwa Kibamia. Kimsingi ule wimbo ni ameimba matusi matupu kwenye ule wimbo. Na niseme kwamba ni wimbo ambao kiasi fulani unadhalilisha, kwa sababu wote tunajua kwamba hata kama mtu unapozungumzia kibamia, yani hahitaji kuanza kuelezea kwamba kibamia ni nini. Kila mtu anajua maana ya kibamia ni nini. Sasa mimi siamini hata kama ni mtu ambaye yuko hivyo anakuwa amependa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi yani ni wimbo ambao umejaa matusi na udhalilishaji mkubwa. Lakini nakumbuka ni mwaka jana niliagiza BASATA, mkurugenzi wa BASATA, nikamwambia naomba umuite Roma Mkatoliki ukae naye chini, kwa sababu ni onyo lake la kwanza, mwambie kwamba afanyie marekebisho huo wimbo. Na uzuri BASATA walimuita, wakakaa naye chini, wakamwambia kwamba bwana, wimbo wako una kasoro hizi na hizi na hizi, kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unafanya marekebisho ya hizo kasoro ambazo zimejitokeza kwenye wimbo, ikiwepo jina lenyewe la huo wimbo Kibamia, pamoja na baadhi ya matusi ambayo yapo kwenye huo wimbo. Na good enough kwamba Roma Mkatoliki alikubali na akasema kwamba ataenda kwenda kufanyia marekebisho hizo kasoro ambazo zilijitokeza. Na mnakumbuka ni mwaka jana, nakumbuka mwishoni mwezi wa 12 wakati nilimuita msanii mmoja, mliulizwa, nakumbuka kuna mwandishi mmoja wa habari aliniuliza hilo swali kwamba sasa Roma mmempa muda gani? Lakini kimsingi unapoitwa unaambiwa kwamba ufanye marekebisho wimbo, manake unatakiwa uchukue hatua za haraka. Yaani manake toka unapopewa lile tamko pale, ukitoka pale uanze kuanza kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba huo wimbo unaufanyia marekebisho. Na mimi ndio ilikuwa imani yangu kubwa baada ya kuambiwa kwamba Roma amekubali kubadilisha huo wimbo. Lakini cha kusikitisha mpaka sasa hivi ninavyoongea, huu ni mwezi wa pili mwishoni, tunaenda mwezi wa tatu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa tatu. Hakuna ambacho kimefanyika. Na bad enough kwamba huo wimbo bado unaendelea kupigwa kwenye vyombo vya habari. Nataka kusikitisha sana, kwa bahati mbaya au nzuri, Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe ameusikia wimbo juzi ukipigwa. Sasa akabaki anashangaa, huu wimbo si ndio asema kwamba anafanyia marekebisho, inakuweje kimya mpaka leo? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba amedharau maagizo ambayo alipewa na BASATA, kwa sababu imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii wanapopewa maagizo na BASATA wamekuwa wakiyadharau. Kwa hiyo tunapoona kwamba vile vyombo ambavyo viko chini ya wizara vinadharaulika, na ndio maana mnaona sasa sisi kama viongozi wa juu inabidi tuingilie kati. Kwa hiyo kwa sababu tumemuita leo, hajafika bila taarifa yoyote, hajatoa excuse yoyote, maana yake ni kwamba amedharau wito. Kwa hiyo ile nafasi ambayo ilibidi tumpe kama ambayo tumempa mwenzake Nay ya kuweza kujieleza na kuweza kujitetea, kwa sababu ni haki ya msingi, manake ameshapoteza hiyo nafasi. Na sitegemei kwamba mimi nitakuwa nadili na mtu mmoja tu kila siku. Wasanii wako wengi, matatizo ya wasanii ni wengi, changamoto za wasanii ni nyingi, na orodha ya wasanii ni wengi. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa tunamsubiri mtu ambaye hatujui kwamba hajafika kwa sababu gani na wakati ujumbe amepata. Kwa hiyo kimsingi mimi kama naibu waziri pamoja na mkurugenzi wa BASATA tumekaa chini na tumekubaliana na tumeamua kwamba sasa huyu ndugu ambaye anaitwa Roma Mkatoliki msanii tunampa adhabu kwa mujibu wa katiba na kanuni ambazo tunazo, ambao kimsingi kanuni ambazo zinatuongoza sisi, kanuni ambazo ni za BASATA. Kwa hiyo tunamfungia kwa muda wa miezi 6. Ndani ya hiyo miezi 6 hakuna kufanya kazi yoyote ya sanaa, hakuna kutoa wimbo wowote wa sanaa, hakuna kuperform sehemu yoyote kwenye tamasha lolote.
Lakini ndani ya hiyo miezi na huo wimbo, kwa sababu tayari umeshachukuliwa hatua na TCRA, maana yake wimbo tumeubani moja kwa moja, kwa sababu kama tumempa nafasi ya kwamba afanye marekebisho, amekataa kufanya marekebisho, maana yake hana shida na huo wimbo. Kwa hiyo wimbo moja kwa moja tunaufungia. Nafasi tena kwamba kwanza kurekebisha huo wimbo tena inakuwa hamna. Kwa hiyo nikasema tu niweze kumpa hiyo taarifa, lakini vile vile nionye tu kwa wasanii wengine kwamba ni vizuri unapoitwa ukaweza kufika, kwa sababu hujui ulichoitiwa ni nini.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.